Kupanza mke na watoto wamekimbia, tulikukanya chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani, ndiyo hazina ya maisha yako. Amigo, amigo, wakati tunakupa ushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani, na kwamba tukwache kama ulivyo, sababu
Za kushinda bamdogo.
Salama. Nilikwambia nini kuhusu mbuzi?
Samahani bamdogo, nilienda shambani kumsaidia mamdogo.
Oh. Kwa hiyo mwana mdogo wako ni muhimu sana kuliko kazi zangu.
Hapana, naomba unisamehe bamdogo.
Kwa nini unaongea hivyo na mtoto lakini?
Usiende naye tena shambani kama nimempatia kazi.
Sawa. Naomba kuongea na wewe mume wangu. ZONDA. ZONDA. ZONDA.
Lawama zako hazina msingi, bembeleza mke wakurudie. Amigo, amigo, wewe ni rafiki yetu, jirekebishe, ichunge familia yako eh?
Umefuata nini tena? Muda huu si utakiwa uende kufungulia mbuzi.
Mamdogo amenituma hela.
Poa. Mwambie nakuja.
Aya, sawa. Habari ya jioni mwalimu.
Salama, mmeshindaje?
Nimeshinda salama.
Asante. Siwaoni katika mkutano wa kijiji, si kwa nini?
Mara nyingi huwa tunakuwa shambani na huwa tunamtegemea bamdogo kuja kutuwakilisha.
Sawa, lakini ni muhimu.
Unafanya nini hapa? Ah. Tangulia nyumbani. Salama.
Nilikuwa nazungumza na huyu kijana katika mikutano ya kijiji siwaoni.
Ndio. Ni kweli. Muda mwingine tukipata time ya kwenda kutafuta chakula, muda mwingine tunapata time ya kwenda kwenye vikao, ikitokea mara moja moja. Sasa kama mimi nilivyowaambia na nilijua tu kabisa kwamba pale Mtibwa Sugar, sijui Mtibwa Sugar hawezi kutoboa pale.
Sasa hapa nani Mtibwa Sugar sasa?
Kama unavyoelewa mwenyewe unaelewa kabisa.
Umeona huyu sometimes huwa anaongea point. Utakuja kufa wewe.
Ukae vizuri ndugu yangu, maskini huyu hana viti.
Hizi tu
Hebu kalia vizuri wewe.
Hivi viti vya kuungaunga hivi.
Atakuja kufa huyu.
Sasa bwana umesikia?
Sasa natokea
Sisi tumeshachukua ubingwa sasa.
Mara ngapi?
Sasa hivi tumechukua ubingwa mfululizo mara tatu.
Yaani nyinyi hapa historia ya Yanga nyinyi wote mnayo historia ya Yanga kwamba sisi ndo mabingwa, tutabaki kuwa mabingwa wa kimataifa.
Ona mwaka huu mmeshindwa kuchukua ubingwa bana.
Tena mara hizi mara tatu zote.
Hamna.
Mara tatu zote tumeshindwa kuchukua ubingwa.
Shemeji. Hataki kufanya kazi ngumu kama hizi bana. Zitakuletea matatizo kutokana na hii hali ulionayo.
Ukimtua huyo, urafiki wetu unaishia hapa hapa.
Shemeji, usimsikilize huyo. Njoo nisaidie kunitua basi.
ZONDA. Shemeji anahitaji msaada, halafu pia ni mjamzito.
Vipi unamwachia kazi ngumu peke yake? Unajua unaweza kuhatarisha maisha ya mama na mtoto.
Nadhani mmesahau sheria za hapa nyumbani kwangu sasa. Sitaki tukosane. Twendeni kijiweni. Kwa sasa twende.
Ning'ang'anieni pango hapa.
Sheria za nyumbani kwako.
Ni sheria zako. Mtu mzima unakuwa huna akili. Sawa wanawake nyakati wamesema haki sawa kwa wote.
Akili ni nywele, ni nywele. Akili yako haina akili.
Hapa sio nyumbani kwenu na sheria zenu ni za huko kijiweni.
Lakini yule ni mwanamke mwana.
Lakini sio hapa nyumbani kwangu bwana.
Yule ni mwanamke. Yule sio ni mwanamke yule.
Yule, lakini yule ni mke wako, kumbuka.
Sikujua kama ZONDA ni mume wako. Maana sio kwa usumbufu ule.
Sina ujanja shoga yangu. Yaani kama ungekuwa unabadilisha, mimi ningekuwa nishabadilisha. Ila ndo sina jinsi halisi.
Kama anaishi hivyo na mtoto wa kaka yake, je, mwanao si atakuwa mtumwa?
We acha tu. Ila jitahidi basi hata mara moja wewe unakuja kunitembelea nyumbani.
Na mume wako kama kiraka. Sataniwa mimi jamani.
Hapana bana. Karibu, jitahidi.
Wewe mwanamke ni msumbufu. Nimeshakwambia kwamba hela sina.
Kama huna hela unategemea sisi tutakula nini? Tutakula haya mashati yako au?
Wewe mwanamke, nimeshakwambia kwamba hela sina, nikipata nitakuletea.
Wewe ni hebu kuongea uongo. Kila siku umekuwa mtu wa kutulisha kama wafungwa. Kwani hujali familia yako wewe?
Shit.
Mamdogo nini? Umeua? Mamdogo! Mamdogo amka. Mamdogo. Mamdogo amka. Mamdogo amka. Mamdogo. Mamdogo amka, mamdogo. Mamdogo. Amka. Mamdogo. Mamdogo.
Dada.
Mamdogo amka, mamdogo.
Dada.
Mamdogo. Mamdogo.
Dokta. Habari ya saizi?
Salama.
Na mgonjwa humu ndani.
Nyie ndo ndugu wa mgonjwa mliyemleta?
Ndio.
Okay.
Kwani anaendeleaje dokta?
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini amefariki. Alafu cha kwanza alikuwa ni mjamzito. Cha pili alikuwa anafanya kazi sana.
ZONDA, Nimekuficha sana tangia kifo cha mke wako, lakini leo nahitaji uniambie ukweli. Kama sio wewe uliohusika na kifo cha mke wako ni nani? Na kwa nini ulikimbia?
Nilizani ukiwa mwanaume unaweza kumwendesha mwanamke vile unavyotaka, lakini kumbe mwanamke anastahili haki yake. Kiukweli mimi sikuua,
ZONDA, acha ujinga. Mtafute mtoto wa kakako na ukamwombe msamaha. Mtoto wa kakako anakaa pale, ukishuka kwenye hilo bonde, yule mwalimu unamfahamu anayefundisha katika hiki kijiji, pale pale ndipo anapokaa na yule mtoto wa kakako.
lakini kwa nini haukuniambia mapema?
Nilishindwa kukwambia kwa sababu ulikuwa unaonekana ni mtu unayejua sana na ulikuwa hutaki mtu kukushauri, lakini wewe ni kama rafiki yangu. Nimeamua nikwambie kwa sababu nakupenda.
Unaweza kunisindikiza? Twende basi.
Umefuata nini nyumbani kwangu ZONDA?
Agnes, Chidi, najua kwamba nimekosea. Pia nimeikosea sana jamii yangu, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukiri makosa yangu. Hata Biblia imeandika, aombaye msamaha wa dhati husamehewa.
Kwani ulimuua mamangu?
Chidi mwanangu, kuua sio kitu rahisi kama unavyodhani, ikiwa haujai kuua hata sisimizi. Mimi sijamuua mama yako, mimi sijamuua mke wangu Shida.
Kwa nini umesababisha kifo kwa mtu unayempenda?
Ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa najiandaa kwenda kazini. Wewe mwanamke ni msumbufu, nimeshakwambia kwamba hela sina.
Kama una hela unategemea sisi tutakula nini? Tutakula haya mashati yako au?
Wewe mwanamke, nimeshakwambia kwamba hela sina, nikipata nitakuletea.
Wewe ni hebu kuongea uongo. Kila siku umekuwa mtu wa kutulisha kama wafungwa. Kwani hujali familia yako wewe?
Shit. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Umetengeneza sura mbaya sana katika kijiji chetu. Sijui kama jamii itakuelewa.
Chidi, samehe baba yako. Nakubali kweli nimekosea, na ndio maana niko hapa nakiri makosa yangu. Nakuomba samehe, samehe sana Chidi.
Simama.